Hivi.
Yeah.
Inasema, nalikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu.
Yeah. Sasa swali langu ni hivi,
Ehe.
kama hiyo siku ya kwanza ilikuwa ni tofauti ama kinyume na sheria ya Mungu, mbona Paulo hakuadhibu wale watu? Mbona hakuadhibu? Kwa sababu walikuwa wanakutana hiyo siku.
Hii ya Wakorintho 16.
Hiyo ni swali imeshikanisha hiyo nini zote.
Ah, sawa sawa.
Mbona hakuadhibu? Kwa sababu walikuwa wanakutana kumega mkate, na akawaambia hiyo siku wao wanaweka akiba. Kama ilikuwa ni kinyume, mbona hawakuadhibu? Hiyo ni swali, jibu tu.
Nijibu. Haya, turudi tusome Wakorintho wa kwanza 16.
Yeah, mbona hakuadhibu?
Wakorintho wa kwanza 16.
Ehe.
Biblia inasema siku ya kwanza ya juma, si unakumbuka ni Jumapili, si ndio?
Ehe.
Siku ya kwanza ya juma, kila mtu kwenu haweke akiba kwake kwa kadri ya kufanyika kwake, ili ya kwamba michango isifanyike hapo nitakapokuja.
Mm. Eh. Ehe. Eh. Ehe.
Kwa hivyo Paulo anawaambia kwamba wafanye michango siku ya kwanza, sio ibada, michango pole pole tu, pole pole tu, ili siku atakapokuja hapo kwa Wakorintho kusikuwe na nini?
Ninajua sio ibada. Ehe. Michango. Ehe. Ehe. Eh.
Kusikuwe na michango.
Ehe.
Sasa swali kwa maandiko matakatifu ni siku gani Paulo alikuja kwa Korintho? Matendo ya Mitume 18.
Sasa unajua, twende polepole.
Elfu
Mimi nimekuuliza mbona Paulo hakuadhibu?
hakuwatibu, maana hawakufanya haikuwa ibada, ilikuwa mchango. Siku ya kwanza sio ibada, haijasema Sabato. Imesema michango.
Eh.
Hata saa hii tunafanya michango Jumapili.
Ehe.
Siku ya Sabato si ya ibada, sio ya mchango, hiyo ni Sabato.
Ehe.
Kwa hivyo Paulo anasema mfanye michango siku ya kwanza ili siku nitakapokuja hapo kwenu kusikuwe na michango.
Mm. Mhm. Eh.
Na Paulo alienda hapo siku ya Sabato.
Na ya sawa. Na mbona amufundishi wa Kristo kwamba wafanye basi hiyo michango siku ya kwanza?
Tunafundisha hata siku ya kwanza.
Kando hapana, kando na Sabato. Najua mfundishi, tuseme kweli. Tunafundisha.
Mimi nafundisha, sijui wengine kama wanafundisha,
Wewe. Sawa.
Hebu tusaidiana hapo tu kidogo, tusaidiana hapo.
So, yeah.
Sasa tunaona pale hii ni the Christian Sunday
Uh-huh.
ambao sasa Paulo anapozungumzia michango isifanyike siku ya kwanza ya juma,
Mhm.
alikuwa anasema ya kwamba najua sasa Paulo angeweza kuruhusu siku ya ibada ambayo ilikuwa ni Sabato matoleo ifanyike, kwa sababu hii ilikuwa ni matoleo ambayo ilikuwa inapelekwa kule Yerusalem kusaidia sasa kazi ya Mungu, huduma.
Eh, eh, uh-huh. Uh-huh.
Sasa akaweza kueleza mtaweza kufanya ibada kawaida Sabato, alafu kesho yake sasa kila mtu kulingana na kile ambao Mungu amembariki sadaka zake mkaweza kukusanyika, kwa sababu hizi ilikuwa ni reports.
Mhm. Eh, uh-huh. Uh-huh.
Hizi ilikuwa ni report ambao huwa tunafanyanga sisi kama Waadventista, huwa tufanye report siku ya Sabato, tunafanya hii report siku ya Jumapili baada ya ibada.
Yeah. Uh-huh. Mhm. Mm.
Sasa huwa sasa makarani wote wanatembea sasa kukusanya nini, kila toleo katika kila kanisa, ndio ripoti inapelekwa pale ofisini.
Mhm. Uh-huh.
Sasa hiyo ilikuwa ni kuiga ile mtindo ambao kanisa la kwanza ilikuwa inafanyika wakati wa kina Paulo.
Uh-huh. Mm. Uh-huh.
Kwa hivyo anaposema ya kwamba michango isifanyike siku ya ifanyike hiyo ili kusudi isiweze kuinterfere, isiweze kuchanganyika, kwa sababu pia hiyo ilikuwa ni huduma ya Mungu.
Mm. Eh. Mhm. Uh-huh. Eleza vizuri.
lakini si Sabato.
Mimi kwa sababu nilisema kwamba sijakuja kutetea watu wengine, nimekuja kuwatetea wale watu wote ambao wanaenda kanisa siku gani?
Kabisa kabisa, tumeelewa kabisa.
Jumapili.
Unatetea wao, si ndio?
Ninatetea kwa sababu hawafanyi makosa. Ndio maana nimeanza na hizi verses, ndio kuna verse tutamalizia alafu tufunge.
Oh, sawa sawa, basi
Kama maswali itakuwa tutajibu.
haya,
Sasa mimi naomba kwa najua nimechukua dakika mingi, lakini mtaniruhusu tu sababu
Hakuna shida, endelea tu, usiwe na wasiwasi.
endelea tu, usikuwe na shida.
nataka sasa nijitetee. Mtakubali
Ndio,
Ehe,
nijitetee mimi?
tumekubali, jitetee.
jitetee tu.
Okay, kuna siku nilisikia na hata uzuri Mnatembea mpaka na katekizimu.
Iko kwa hapa, sio moja.
Hiyo ni furaha sana. Mmejiandaa vizuri. Kwanza kabla tuende moja kwa moja ili tuende kupata jibu letu la mwisho mahali na kile kitu ambacho kimewaleta hapa. Nataka tuone agenda. Kuna siku nimesikia hapa mkisema, oh,
Padri,
padri, papa, sijui.
Baba Mtakatifu,
Lakini sasa nataka tuelekezane tu vizuri ili
tuelewe.
muelewe na kila mtu aridhike. Nimesikia hapa nimetengenezea kwamba lakini kuna siku umesema kwamba hawaolewi, na kasisi wetu hawaoi, hawaolewi. Na nataka nikuombe kwamba umeisikia historia yote kwamba walianza ama kanisa ilianza hivyo ama ilianza hivyo ama ilianza katikati, kwa sababu si umeielewa.
Si kweli. Kanisa haikuanza hivyo, ni Konstantino alikuja nayo.
Mimi nimeuliza hivi, wale ambao hawaoi na hawaolewi,
Si maaskofu. Na mitume.
kanisa ilipoanza, wale sasa tunaongelea watu wetu, walikuja walikuwa wanaoa ama walikuwa hawaoi from the beginning?
Catholic ilipoanza hapo sasa, ni wewe ndio Mkatoliki, tueleze.
Sasa jibu Rocket, kuja kuja tu.
Kulingana na historia ya kanisa kwamba kanisa hii ilipoanzishwa, kanisa hata Wakatoliki wa kwanza walikuwa wanaabudu Sabato siku ya saba mpaka mwaka wa 321 AD.
Yeah. It's okay, mimi nimekuuliza swali. Nataka jibu.
Sasa vitu zote hata Wakatoliki ni binadamu walikuwa naoa, walibadilisha hapa katikati.
Ngoja, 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 ngoja. Katikati. Sawa, weka hapo microphone. Asante.
Asante.
Nataka niwahimize hivi, makuhani wetu walikuwa wanaoa, na Pope wa kwanza alioa from first to 60 something alianza kuoa, lakini ile kitu ambayo inawasumbua ni kuuliza mbona hawa watu hawaoi, si ndio?
Kabisa.
Tusomee andiko kutoka kitabu yenu sasa ambayo mnasomanga First Timotheo 4:1 to 3.
Inasema basi Roho anena wasiwasi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, wakiwazuia watu wasioe na kuamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokelewe kwa shukrani na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli.
Yeah. Yeah. Ehe. Sawa. Sasa naomba unisomee kitabu cha Wakorintho wa kwanza 7:32 mpaka 35.
Saba. Paulo anasema hivi, Wakorintho wa kwanza 7:32 inasema hivi 32.
Yeah. Yeah.
Inasema lakini nataka msiwe na masumbufu, yeye asiyeoa hujishughulisha na mambo
Ehe. Ehe. Nataka twende tu pole pole, one by
Pole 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 pole.
polepole.
one.
Soma pole pole, point by point.
Point by point.
Lakini nataka msiwe na masumbufu, yeye asiyeoa hujishughulisha na mambo ya Bwana,
Ehe.
ampendeze Bwana.
Ehe.
Endelee. Bali yeye aliyeoa hujishughulisha na mambo ya dunia hii, jinsi atakavyompendeza mkewe.
Ehe. Ehe. Ehe.
Endelee.
Ehe.
Tena iko tofauti hii kati ya mke na mwanamali.
Ehe.
Yeye asiyeolewa hujishughulisha na mambo ya Bwana.
Ehe. Ngoja. Yeye asiye sasa, makosa iko wapi?
Asiyeoa.
Rudia hiyo ambayo umesoma.
Nirudie andiko.
Yeah.
Inasema hivi, lakini nataka msiwe na masumbufu.
Ehe. Ehe.
Yeye asiyeoa hujishughulisha na mambo ya Bwana, ampendeze Saje Bwana, bali yeye aliyeoa hujishughulisha na mambo ya dunia hii, jinsi atakavyompendeza mkewe.
Ehe.
Niendelee.
Sasa nataka niulize hivi, sijui kama tumepatana hapo ama bado.
Ehe.
Nataka nikuulize, tumepatana ama bado?
Tunajaribu kukupata, tunajaribu kuelekea wapi?
Mimi kuna kitu ule amejibu ndio najaribu kufuatilia.
Ehe.
Yeah.
Sasa nikuulize jambo la kwanza, Paulo alikuwa askofu?
Sasa tunatumia Biblia ndio inatuambia.
Tuulize.
Si Biblia ndio inatuambia.
Ndio. Biblia ndio
Biblia inafaa kutuambia.
Sasa ikisema yule asiyeoa anashughulika na mambo ya Bwana, makosa iko wapi? Makosa iko wapi?
Tusome bado hiyo Biblia, Timotheo wa kwanza.
Hapana, sitaki unichanganye. Tujibu hiyo kwanza.
Makosa ni hii.
Ngoja, yeye asiyeoa anashughulika na neno la Bwana. Sasa wale waliooa sasa ashughuliki, si ndio?
Iko sawa kabisa, ashughulike, iko sawa.
Sasa tuachie hapo, ndio maana mapadri hawaoi.
Si tusome Timotheo wa kwanza.
Ngoja tuendelee.
Timotheo wa kwanza 3:1.
Ngoja, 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 ngoja.
Tufungue kwanza, mtu wa Mungu.
Ngoja.
Si tujibu hiyo swali moja kwanza ndio tuendelee
Si tujibu swali ndio tumalize.
Bado tujamaliza.
na hiyo moja.
Oh.
Bado
Si tujibu hiyo swali kwanza turuke kwa ingine.
bado nakupea verse ambayo bado natengeneza.
Haya, sawa.
Tungekuwa katika hiyo ya ndugu,
Hapana, ngoja.
Acha
hatukurudishi nyuma,
Nitawapea
tutafuata nyuma.
lakini hiyo tu ambao mahali umesimamia.
nafasi sasa. Nitapea nafasi, ngoja kidogo tu.
Sawa sawa.
Naomba nisomewe Mathayo 19:12.
Matoashi.
Mathayo 19:12.
Biblia inasema hivi, Mathayo 19 mstari wako wa 12, Yesu anasema hivi: maana wako matoashi waliozaliwa
One by one, yeah.
hali hiyo toka matumboni mwa mama zao.
Ndio.
Tena wako matoashi waliofanywa na watu kuwa matoashi.
Ehe.
Tena wako matoashi waliojifanya kuwa matoashi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni.
Ehe. Ehe.
Awezaje kulipokea neno hili na alipokee na alipokee.
Ehe. Basi wacha. Hiyo ajenda nimemaliza hiyo. Nafikiria tumeelewa mapadri wao kwa sababu Biblia imesema, kwa sababu wangekuwa na mafamilia hawangeshughulikia neno hili.
Aha.
Na wale pia watawa ambao hawaolewi wangekuwa wameolewa wangesahau Mungu. Tufunge hiyo chapter.
Hiyo ni swali ya mwisho ama kuna ingine?
Mimi nilikuwa natetea hiyo upande na nimejitetea. Sasa usianze kujitetea na wewe.
Ushamaliza hiyo? Simi sijitetei.
Mimi nimejitetea upande wangu. Twende ajenda nyingine. Nimebakisha mbili.
Nilikuwa nataka tusome Bible, Biblia kwanza inasemaje?
Ungeturuhusu
The same Bible ndio inatuambia hivyo.
Nikuulize swali wewe kwanza basi ndio utueleweshe.
Mimi nilikuja kujibu maswali wenzangu.
Huwezi kutuelewesha? Mbona unataka kuulizwe wewe?
Ngoja, ngoja, ngoja.
Wacha nikuuliza Biblia. Biblia inasema hivi.
Ngoja, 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 nimesema hivi, mimi nimejitetea. Umesikia? Nimejitetea. Sasa usinirudishe mahali huko.
Labda kabla sijakujibu na hiyo, hebu sikiliza andiko moja tu.
Hapana, mchezo.
Kitabu cha Mhubiri 11, kitabu cha Methali 18:17. Biblia inasemaje?
Nafikiria mimi nimejibu.
Hata sio ya padri, sio ya padri. Sawa, nimekubali.
Sasa kama uko na swali ingine wewe uliza tu, lakini mimi nimejitetea.
Sikiliza kwanza, hii inasema, Biblia inasema hivi, ajitetee kwanza huonekana kuwa ana haki, lakini jirani yake huja na kumchunguza. Kwa hivyo ushajitetea.
It's okay. Mimi nimejitetea na tumeconfirm.
Biblia inasema kuna mwingine anastahili kuchunguza pia na wewe.
Wewe endelea kuchunguza, hakuna shida. Sasa nataka tuende kwa upande wa nasema sanamu. Sanamu.
Yes.
Namalizia hiyo.
Sawa. Alafu pia ukae kwa kiti sasa.
Kuhusu sanamu. Namalizia hiyo.
Sawa.
Nataka kwanza niwaambie kabla tujaendelea, sisi hatuabudu sanamu. Kuna tofauti, mchungaji, ya kuabudu na kuheshimu.
Amina.
Niambie kama zinafanana hizo vitu?
Kuabudu na kuheshimu.
Zinafanana? Kuabudu na kuheshimu inafanana?
Hiyo ni mtihani.
Wewe tunaweza jua.
Sasa wewe ni mwalimu, jibu ama imekushinda niwache.
Unajua sasa uko hapo na catechism iko hapa.
Mimi nimekuuliza
Tutafungua catechism kama mnaheshimu ama mnaabudu.
kuabudu. Saa hii nikikuja kwako nikwambie nataka kukuabudu, utaielewa namna gani?
Kuabudu.
Ya pili nikuje nikwambie nataka kukuheshimu, utaelewa namna gani? My friend, hizo vitu ni vitu mbili tofauti. Mbili tofauti, hatufanyi
Hiyo ni mtihani hiyo.
patikani kwa dictionary.
Kwa nini nasema tunatumia sanamu? Kwanza kabla ya hapo, sisi tunasemanga Maria ni mama wa